Tabora, karibu Toronto.
Sasa nimekwenda mbali zaidi kwa hoja ya mawakala katika mazingira haya ya magereza au vituo vya mafunzo, kwamba katika vituo hivi inaonekana wasimamizi watakaosaidia zoezi hili ni maaskari magereza. Kwa hiyo nilikuwa nauliza hoja ya mawakala inakuwaje katika vituo vya magereza?
Upo utaratibu wa kuingia kwa wazuiliwa walio kwenye maeneo hayo. Kwa utaratibu huo unaendelea kuzingatiwa. Ni kwamba watumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio watakaosimamia uandikishaji wa wafungwa na mahabusu chini ya miezi 6 na wale wa mahabusu katika vyuo vya mafunzo na magereza. Na orodha ya magereza hayo na majina yake tumeshaambia vyama vya siasa ngazi ya taifa, na daftari lilipokuwa limekamilika litawekwa wazi nje ya magereza na nje ya mafunzo ili waweze kupita na kukagua. Lakini daftari lilipokamilika, wa vyama vya siasa vitapewa daftari hilo. Tumefanya utafiti katika nchi 8 ambazo tumejifunza kutoka kwao. Hakuna asasi wala mwakilishi wa mtu yote atakwenda kwenye magereza vya mafunzo kwa ajili ya kusimamia uandikishaji na uboreshaji wa daftari, na kwa sababu ya sheria zao za vyombo vile viwili, magereza na vyuo vya mafunzo ya kwa Tanzania na nchi nyingine za East Africa na nchi moja tuchukua nchi moja ya Ulaya. Kwa hiyo utaratibu ukisoma sheria moja unasoma sheria nyingine. Ni hapa ni swala la kuaminiana, kwa sababu hata wewe unayekwenda mle baadaye ukiachiwa tutakuamini vipi utaratibu umekuwa sahihi. Lakini bahati nzuri jeshi la magereza limekuwa likitoa taarifa zake kila siku. Hata leo ukitaka kupata idadi ya wafungwa na mahabusu unazipata zikiwa sahihi kabisa. Kwa hiyo kama tunavyowaamini watoa taarifa zao wakati huu, tutawaamini pia wanapopata taarifa zao wakati ule wa uboreshaji. Lakini hata hao wakitoka gerezani mle baada ya miezi 6 au baada ya mahabusu, tume itaweka utaratibu wa kuzingatia kifungu namba 42 cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani, sio wao na wengine wote wakati uchaguzi wa rais utakapokuwa umefika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mpiga kura ni yule ambaye ana haki, mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na katika uandikishaji mmetuambia kwamba tutaboresha daftari kwa wale waliofikia miaka 18 na wale watakaofikia mwaka kesho miaka 18. Sasa swali linakuja, mpaka sasa hatujajua tarehe ya uchaguzi itakuwa ni lini. Huyu atakuwa au uandikishaji mnawapa elimu gani? Kwa mfano, uchaguzi unaweza kuwa Septemba, lakini mtu mwingine anafikisha umri wa miaka 18 itakapofika Desemba. Sijui mtawapa elimu gani au uandikishaji ili wachukue chini ya muda ambao zoezi la kupiga kura itakapokuwa limefikia, wao wamefikia umri wa miaka 18. Vinginevyo atakuwa kazaliwa Disemba, tukapiga kura Agasti, tafsiri yake kwamba kuna mtu atapiga kura akiwa chini ya umri wa miaka 18. Asante.
Bwana Abubakari, kwa mujibu wa sheria mtu yote miaka 18 anaruhusiwa kuandikishwa kuwa mpiga kura, na atakapotimiza umri huo ataruhusiwa kupiga kura kama akijiandikisha leo. Daftari la wapiga kura litaweka kalenda na tume inatangaza siku ya kupiga kura kutokana na kuvunjwa kwa bunge. Kuna siku za kisheria zimewekwa tangu kuvunjwa kwa bunge, zisizidi siku kadhaa na zisipungue siku kadhaa uchaguzi umefanyika. Sasa mathalan huyu uchaguzi utafanyika labda kwa mfano utafanyika Disemba tarehe 1, mtu anatimiza umri wa miaka 18 Disemba tarehe 5, daftari litamtema huyu mtu hatatokea kwenye daftari la kupiga kura kituo hicho. Kwa hiyo itafikia umri huu tarehe ile ambao watu wote ambao mwaka 2025 kwa mujibu wa kalenda zetu za kawaida ni miaka 18, lakini tarehe yake ya kuzaliwa haijamfikia mpaka uchaguzi unafanyika, daftari la wapiga kura kwa mfumo wetu huwa linatema watu namna hiyo. Ndio maana wakati mwingine unasikia kwamba mimi nimeandikishwa na kadi lakini kwa daftari sikutokea. Ukiangalia umri wake ni kwamba alikuwa tarehe ya uchaguzi umri wake wa 18 rasmi ulikuwa hujafika. Kwa hiyo sio kwamba atapiga kura labda chini ya miaka 18. Kwa mujibu wa mfumo wetu wa daftari kwamba mtu huyo daftari litamwacha na atakuja kujumuisha kwenye daftari uchaguzi mdogo utakao umetokea kwenye eneo lile lile. Unaweza kuona hapo waliopiga kura walikuwa 50 wakati wa uchaguzi mkuu, kwa sababu kuna watu labda 20 walitemwa kwa sababu hawajafika 18 tarehe ile, lakini uchaguzi mdogo ukitokea eneo lile wale 20 watajumuika tena kwa sababu watapata miaka 20, daftari litachapisha wote wale.
Naitwa Saidi Lengwe, ni kamishna wa NCCR Tabora mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa natoa angalizo tunapofika kwenye uchaguzi unaokuja 2025, kuna baadhi ya ndugu zetu hivyo mnavyotoa hapo vinatumia gharama, wanavikusanya kwa wapiga kura. Sasa kisheria sijui imekaaje, ni kutoka katika msaada wa kisheria. Atakapokutwa akakusanya hivyo viparata hivi kama chama, na sheria gani inaweza kufanyika pale ili zoezi lisiendelee?
Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani, ni kosa kisheria kwa mtu yote kumiliki kadi ya mpiga kura mwingine. Ukimkuta nayo mpeleke mahakamani, hatua za kali za kisheria zitachukuliwa. Itaarifu tume, tume taarifa mamlaka zinazohusika na chukua hatua. Kwa mtu yote anayemiliki kadi ya mtu mwingine ya mpiga kura ambayo sio ya kwake, ni kosa la kisheria, toa taarifa vyombo vya kisheria iweze kuchukua hatua inayostahiki.
Tumekuwa na maswali kadha wa kadha. Kuna tofauti gani Ya kitambulisho cha NIDA na kitambulisho cha mpiga kura? Kwa nini tuwe na vitambulisho vyote vya namna hiyo na wakati mwingine vina taarifa ambazo zinakaribia kufanana? Kwani tusiwe na kitambulisho cha aina moja ambacho kinaweza kubeba identity zote za Mtanzania, kiasi kwamba ukihitajika unaweza kutoa kimoja na kusaidia katika mambo yote?
Tofauti ya NIDA na ID ya NIDA na ID ya NEC ni sheria. Sheria imeweka utofauti huo kwamba NIDA anaandikisha mtu yule tu aliyotimiza miaka 18. Usipotimiza 18 hupati kitambulisho cha NIDA. Sisi tunasema tunaandikisha wale miaka 18 na watakutimiza umri huo kipindi kile. Lakini sheria zikifungamanisha, kwa mfano sasa tumeshafungamanisha baadhi ya taarifa zilizotoka kutoka NIDA. Sheria ikiruhusu, sisi tuko tayari. Nyinyi viongozi wa dini ndio mna dhamana ya pekee. Waamini wote waliojua kusoma na wasiojua kusoma na wanaojua kusoma wanakuja kwenu nyinyi makanisani na misikitini. Kwani kwa mfano mkiwa jamani, mnafahamu Tabora kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26 kuna uboreshaji. Siku ya Ijumaa waamini wanakuwa ni wengi, unawaambia. Siku ya Jumamosi na ya pili waamini wengi, unawaambia pia.
Hapa kuna kipengele kinasema hana akili timamu. Sasa nilikuwa nauliza katika safari hii tulionayo, mfano kama mwaka kipindi kilichopita alikuwa yupo sawa na alipiga kura, lakini kwa sasa hivi hana uwezo tena wa kuweza kujieleza au kupiga kura. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa kanuni hii hatakuwa na sifa. Je, nani ataweza kumtolea taarifa kwamba yeye ameondolewa? Yeye mwenyewe au ni ndugu wa karibu? Lakini jambo la pili, kama huyu mtu ana shida ya akili pengine kutokana na msongo wa mawazo au alipata shida yoyote, kwa nini kusiwepo na utaratibu wa rao kwa kusema kwamba yule mlezi wake au ndugu wake wa karibu aweze kupiga kura kwa niaba yake? Au hiyo imekaaje katika utaalamu wa eneo hilo? Asante sana.
Bunge ndio likatunga sheria kuzuia mtu haki yake hiyo ya kupiga kura. Sasa ukisoma hapo inasema miongoni mwa haki hizo, mosi, mtu akiwa hana akili timamu, mtu akiwa kizuizini na kadhalika. Kwa hiyo katiba yenyewe imetoa ukomo na imevutia ule ukomo. Sasa ukienda kwa ibara ndogo ya pili ndio inasema masharti hayo. Ukienda kwenye kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza inasema wafuatao hawatakuwa na haki ya kupiga kura: akiwa na akili timamu, akiwa amewekwa kizuizini, akiwa na kifungu cha zaidi ya miezi 6 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hizo haki ambazo zimewekwa na haki hizo zimewekwa masharti ya kuweza kuzitekeleza. Lakini huwezi kutoa fursa kwa mtu mwingine akampigia mtu mwingine. Sasa utashi wake yule ambaye ana ugonjwa wa akili ndio utakuwa utashi wa yule ambaye sasa anataka kumpigia kura. Hapana, akipoteza haki anapoteza haki kwa ujumla.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.